Bongo Trendy TV.
Yes, exclusive interview na Gigi Money and of course tuko hapa Tabata shule kwa ajili ya Afro East Carnival. Gigi, umependeza sana sana sana, hongera sana.
Sio mara ya kwanza, napenda kupendeza kutoa yote. Thank you, thank you, thank you.
Gigi Money anatumia pesa nyingi sana kwenye kuvaa.
Sio kila kitu it's about career. Kuna muda, who are you? I love design. I love design. Yani napenda fashion and stylist wangu, designer wangu ana make sure anatokea tofauti kila siku, anaumiza kichwa. So mimi mwenyewe siko tayari kumdisappoint kwenye hilo tena, kwenye uvaaji mbaya. If you like to be sexy, let's show the sexy in different ways, you understand? So napenda kuvaa. Mimi hata ukikutana mimi bahati mbaya unaweza ukajikuta unaomba selfie, mimi najiona kawaida. Because napoa sana. Mara moja moja.
Kuna mabinti ambao unawaumiza, unawa-inspire pia, wanatamani kuwa kama Gigi. Napitiaga sana comment zako kwenye Instagram. Watu wanasema Gigi Money mbona kama anatumia pesa nyingi sana, alafu sisi ni madada ambao
Jamani, acheni unafiki, tuseme hivyo. Mimi simuumizi mtu yoyote, naishi maisha yangu na siwezi kujikompea na mtu yoyote. Kuna watu wana maisha, ndugu yangu, acha unafiki. Sina range kisema na jina na maisha mazuri tu, yani ni kawaida tu. Kujipenda sio hela, kujipenda sio, yani kuwa msafi sio hela, kujikubali, kutaka uonekane vipi sio hela. Wewe jipropose, ushakuwa maarufu, jishow. Unaweza kuongea na watu wakakuvesha na ukawatangaza. If it's hard, kama una nguvu, lakini sio kila mtu anaweza kupendwa kama anavyopendwa mimi. So I'm lucky, sio hela, I'm blessed, sio pesa. Nadumu bro, naishi na na uhakika I'm the legend. Hata kifo changu kitakuwa cha tofauti sana Tanzania.
watajaa watu kama Kanumba vile.
Kawaida, because you know the day I die.
Hatukuombei upotee.
Kawaida, everybody would pass, kila mtu atafariki, so kawaida.
Unazungumzaje hiki ambacho amekifanya Harmonize leo na jana pia, siku mbili kwa ajili ya Afro East, lakini pia wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kufanya performance kwenye jukwaa la Afro East. Unazungumziaje hili tukio kubwa ambalo ameliandaa Harmonize?
Kiukweli Harmonize ana uthubutu na ni mkubwa, hata kama tukiwa tunaendekeza hate na hizi teams, tuwe tuna wisely mind pia. Anafanya kitu kizuri. Mtu kama mimi sasa hivi niite tu wasanii wote hawa kwa mali kauli haiwezekani, lazima niwalipe, umenielewa? So I'm proud of him, anafanya kazi zake ili afanye kazi na wengine pia. So Harmonize anafanya kitu kizuri kwangu mimi, naona sina cha kumuongelea kibaya. Maskini ya Mungu kanipigia kwa heshima, nimelipwa kiasi nachotaka kulipwa and everything is okay. It's all about money. Hata baba yako kama anafanyaga kazi za shows, mi niite nafanya, nitaperform nyumbani kwenu, barabarani. It's money. I perform. I do performance. I don't choose people. I choose myself mostly.
Kuna watu ambao wanajiuliza kwamba Gigi Money yuko sana na Diamond, Gigi Money yuko sana na WCB Wasafi, kwa Harmonize ingekuwa ngumu sana kwa project kufanya show. Hebu clear hii hapa, waweke sawa.
Msijaribu kunigombanisha mtu, niko sawa na kila mtu. I can say kila msanii mimi naongea naye. Tena huwezi kuninunia my nigga. Nikisema sitaki, kama mimi nikikununia inakuwa inapita hivyo, sijali who are you, lakini sina tatizo na mtu. Na yani kufanya kazi kwangu mimi na mtu mwingine. Kwa nini mimi kwani ushawahi kuona nimesajiliwa WCB kakangu? Mbona unanifanyia hivi? Umeambiwa mimi ni Zuchu. Mimi Lava Lava kwamba umesikia niko hapa inabidi nitoe majibu yako. Huyu ni Harmonize, ni msanii, ametoka sawa WCB, lakini sasa hivi sio WCB. Kwa mimi ndo nani niwe nachagua site? Chagua pesa bro. Pesa. Na nimelipwa, that's why I'm here. Sicheze na hela. Sabuni ya roho baba. Umeona nywele? Nimelipwa.
Milioni kadhaa hizo.
That's none of your business. Unajua nimelipwa, nimepoa, nimelipwa hela nzuri. Mpaka unabandika kucha, kucha tu, kucha Gucci, kucha Gucci Chanel.
Vazi lenyewe linaeleza.
Nimelipwa. I talk about my nimelipwa, jua hivyo.
Nywele, nguo, kucha, pesa. Tunahitaji pesa nyingi sana ili tupate Gigi Money kwenye show, kwenye tamasha letu, ama tunahitaji kiasi gani cha pesa?
Yeah, unahitaji hela nyingi.
Kama shilingi ngapi hivi Gigi Money?
Mimi nimeongea nao karibu milioni 3.
3 million.
Yeah.
Kuna hata mashabiki zako wanaweza kanashangaa Gigi Money milioni 3.
Hata wewe unashangaa, sikute ndo maisha yako yote.
Hata mimi nimeshtuka. Unaelekaje sawa kwa mashabiki zako ambao wanaweza kawa wanashangaa Gigi Money brand?
Sina cha kumwambia. Ndo navyoishi. Kuna watu watumia milioni 20 bili zina trend, watu watumia milioni 100.
Milioni 3, 1, 2, 3. Kawaida mimi situmii ovyo, natumia kwenye vitu vya maana. Pia usifikiri Gigy Money ni spender, mimi sio spender, ni mvaaji tu. Kwa hiyo hapo kwenye kuni nimevaa labda milioni 2 yangu ipo.
Gigy Money umeambatana na shemeji yetu leo kwenye show.
Kwani hapa nilikwambia na perform? Tuongee kuhusu mimi please.
Ndiye ambaye amekudesign vazi letu la leo kwa sababu naye ni designer wa nguo.
Na ni mkubwa sana, anavesha most all Tanzanian misses wote. Anaitwa Michael Williams.
Amehakikisha unapendeza.
Na lazima ahakikishe ndo kazi yake. Kwani wewe ndo una maswali peke yako? Nimemaliza, mimi nimechoka kuulizwa vitu vya
Labda watu wangetamani wajue playlist ambayo umeandaa leo kwa ajili ya mashabiki zako wa Tabata.
Wait and watch. Kwani nimeperform? Nikishakwambia playlist yangu nimeua show yangu. Sorry sir, I can't do that. Just wait and chill, my nigga.
Gigy Money, zinatolewa tuzo za muziki mwezi huu hapa. Labda kwako ningetamani kusikia ni msanii gani bora kwako wa Bongo Flava kwa mwaka 2021?
Mama Maila.
Mama Maira. Msanii gani bora wa kiume wa Bongo Flava kwa mwaka 2021?
Msanii wangu bora wa kiume?
Wa kiume.
Hamna bwana.
Wa kiume hakuna.
Hayuko Bongo.
Hayuko Bongo.
Kwenye interview kama unaona I make. Wewe uko unamwamini wewe? Simwamini yoyote, wote bora ndugu yangu. Sio mimi natoa tuzo. Usikute mwenyewe sina tuzo. Mmemaliza makeup yangu joto.
Kuna malizana naye.
Kitu gani nikufanyie? I sleep when I see your face. I'm thinking like a nameless. Uh-oh, shit in the night dress. You make me high, yeah,
Gigy Money, sorry. Kuna tuzo ya Video Vixen bora ambayo inatolewa kwa mwaka huu hapa. Unadhani ni nani ambaye angedeserve kuchukua tuzo hiyo?
Siangalii video tena. Na focus na vitu vya jamii sana. Naangalia jinsi gani naweza nikajitoa kwa Gigy Money unayemuongelea na kumuhisi na kuwagusa jamii na wasichana ambao wanahisi kuwa mimi ni rahisi au ni fahari. That is what I'm focusing on right now. Sijihusishi, yani hata ashinde mamangu itakuwa ameua sana, lakini mimi sijaona, sijui. Yaani sijui kuhusu yoyote. Hata mwanangu nitamwambia Maila umecheza noma, sijui, yani na focus na vitu vingine na unavyovijua wewe kwa sasa.
Wasanii wanatoa album, kwa Gigy Money imekaaje kama msanii?
Si watoi, kwani mimi ndo nawarekodia na washutia video?
Kwako hatutoi album, hatuna plan ya album.
That's none of your business. Nishakwambia plan zangu, it means so there's no supplies, no exclusive. Sasa nakupaje exclusive zangu? I can't.
Okay.
Just wait and see. It's good.
Gigy, umekuwa ukichat na comment za Bobrisky. Vipi? Alisema kwamba atakuja Tanzania. Je, bado yupo kwenye process ya kuja Tanzania wewe kama rafiki yake?
Mambo ya Bobrisky kidogo ya acheni hivyo hivyo, mimi she's my friend. Au
Umetoa nyimbo ya Sasambua, what next baada ya Sasambua?
nyimbo nifanya na Whozu, sio na Stukizi, nimefanya
Hivi inatoka lini?
anytime soon my nigga.
What about EP?
Sijui.
Gigi, sorry for that, nilikuwa nataka hiyo nyimbo tukuachie kitu kizuri tu. Sorry for that dadangu. Akakandoto bana. Akakandoto bana ni cha mchana mchana. Ni siku moja kabla sijapona kifua nilikuwa nakumbwa na mafua, nilipotoka kufua nikasema kwenye godoro.
Wagigi tupige one on one basi. Sikia, sikia. Yes.
Bongo Trendy TV.